Maana tulikuwa tunapata uhaba wa kivuko. Shida inakuja ni moja, wanafunzi wanateseka. Unaona wanateseka sana, maana unafikia muda wa kuvusha wanafunzi inakuwa ni changamoto. Mtu aweza akavusha wanafunzi maana haimlipi. Anavusha wanafunzi 50, hawezi kumlipa chochote, anatumia mafuta zaidi ya lita 5. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Mtu aweza akapakia wanafunzi 20 awavushi. Wanalipa 100 100. Ni elfu, mia mia 2000, hasa atawavusha. Na inatakiwa apakie zaidi ya wanafunzi hata 100 na kitu. Serikali inakataa. Naambia pakia wanafunzi 50, unaona? Kwa hiyo unakuta ni changamoto kubwa mno, inamlazimu apakie na abiria hata 10 au 20 ili hata arudishe kidogo rosi. Maana hata hapa kwenye boti huwa ni changamoto. Boti ya kwanza inatoka kule saa 12:30. Lakini wanafunzi unakuta wengine wanawahi, wengine wanachelewa. Maana mwingine anakaa mbali. Unaona? Anakaa kule juu kabisa, kule chini. Na hicho kisiwa ni kikubwa mno. Mtu anaamka saa 11 anafika kivukoni hapo saa 1 au saa 12:30. Boti imeshaondoka. Anafika shuleni saa 2, mwalimu anapiga. Unaona? Kwa hiyo unakuta ni changamoto kubwa mno.
Tunashukuru kwanza serikali yetu kutuletea kivuko, maana tunateseka sana kipindi cha kuvuka, giza inavyokuwa inaisha au inaanza, unakuta watu msuko msuko unakuwa mwingi sana. Kwa hiyo tunapopata kivuko ina maana kuwa tutakuwa tunasafiri kwa raha. Tunamshukuru sana mama yetu kutukumbuka sisi watu wa Bukondo, kutoka Bukondo kwenda Bwiro. Yaani tutakuwa tunamshukuru sana kwa jinsi alivyotukumbuka kuepukana na adha inayotukumba kipindi cha upepo mkali. Tunateseka sana. Yaani wanachokumbana wengine muda mwingine mpaka wanapoteza maisha. Kuna juzi juzi hapa imemaliza kutokea huko Kiregi mpaka watu wamepoteza maisha sababu ya kupigwa na upepo mkali kutokana na usafiri wetu tulionao.
Kwa changamoto za hapa, labda kwenye kiangazi kama hivi mwezi wa sita wa saba hapo ndo kuna changamoto pia na wanafunzi kipindi cha mawimbi. Sisi tunapenda nani feri ije hapa kuepukana na kero zingine pia za wanafunzi, uvushaji wa hapa pia ni vizuri, ni maendeleo mazuri. Kipindi yani hapa, yani changamoto ya hapa ni kipindi tu cha kiangazi, mawimbi na kipindi cha mvua, watu kulowana muda mwingine, upepo, naona.
Na sisi tunashukuru sana kama wananchi, endapo tukipata hicho kivuko kutuletea hapo. Tunakumbana na changamoto sana ya maisha kipindi cha upepo, yaani kwa kweli na sisi tunafurahia sana. Endapo tukipata usafiri tutafurahia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vije huko lakini havifiki. Vifaa vya ujenzi, unaona kisiwa chenyewe hapa, japokuwa bado ni sehemu chache sana, kule ndio sehemu ambayo imepanuka. Na si kwa kweli endapo tukifanya nikipata kivuko tutafurahia sana.
Asante Samia kwa kuiboresha TEMESA. Asante Rais wetu, kazi na iendelee. Uwazi katika utoaji wa huduma TEMESA, ufanisi katika utoaji huduma TEMESA, gharama za matengenezo kukokotolewa na mfumo TEMESA, TEMESA, kazi iendelee. TEMESA kidijitali, teknolojia ya hali ya juu TEMESA tunasonga mbele, karakana za kisasa TEMESA kidijitali, huduma.